Hali gani mpenzi mtazamaji wa Bakula TV? Tuko barabara ya 11 katika jiji la Tanga, hapa klabu ya Coast Union. Mwamba unamtambua huyu? Huyu mwamba unamtambua, alisumbua sana kipindi hiko. Muulize Toa Hamidu kwa upande wa Simba, muulize George Masatu. Kule Yanga kwa upande wa Yanga kulikuwepo kina Isa Asmani, anamtambua huyu. Kwa maelezo zaidi tufuate, fuatilia ili umsikie, umjue huyu ni nani na amefanya nini katika nchi yetu. Karibu. Kama tulivyozungumza hapo awali, mpenzi mtazamaji wa Bakula TV, kushoto kwangu hapa ninaye mchezaji wa Coast Union RAZAKI YUSUPH CAREKA. Habari yako bwana?
Nzuri bwana, nzuri.
Vipi hali ya mambo?
Hali safi kabisa, safi sana.
Asante. Kwanza watazamaji wa Bakula TV wanataka kumfahamu RAZAKI YUSUPH CAREKA ni nani, amezaliwa wapi, amekulia wapi, elimu yake amepata vipi? Tupe stori yako kwa kifupi, karibu.
Kwa ujumla,
Haya mpenzi mtazamaji, RAZAKI YUSUPH CAREKA kama mnavyomuona hapa. RAZAKI YUSUPH CAREKA, hebu utuambie ulizaliwa wapi, lini, elimu yako ya msingi umepata wapi, kama ulibahatika kupata elimu ya sekondari na maisha ya kawaida yalivyoanza. Karibu.
Asante, shukrani bwana mtangazaji. Nimezaliwa Tanga, Tanga mjini, Ngamiani Kati, hospitali ya Bombo Tanga, 1964. Elimu yangu ya msingi nimepata katika shule ya Darajani. Baada nikaendelea kidogo mpaka form 3, sikubahatika kidogo kuendelea na hapo.
Asante. Kwanza nakupongeza ukilinganisha na umri wako na bado una afya njema ukilinganisha na wachezaji wenzako wengi wamechoka. Hebu tupe siri kubwa ni nini?
Ni mazoezi, nakula vizuri. Kwa hiyo nakula vizuri, mazoezi, nadhani upate hata hizi homa homa ndogo ndogo.
Na kulala mapema na yenyewe.
Hii ndio muhimu zaidi.
Na muumini wa kulala mapema?
Mimi saa 3 saa 4 nilikuwa niko ndani.
Haya, hebu tuambie sasa maisha ya mpira ulianzia wapi? Wengine wanaanzia wakiwa wadogo kucheza chandimu au shuleni na kadhalika mpaka umefikia kucheza ligi kuu. Labda utuambie sasa. Karibu.
Sasa shukrani. Nilianza kidogo shule, lakini sana sana nilizaliwa Ngamiani Kati, sehemu hiyo nilizaliwa. Kutoka hapo nilipozaliwa mimi mpaka nyumba ya tatu yetu ni klabu ya African Sports Club. Kwa hiyo vijana wadogo tulikuwa tunacheza barabarani pale, kwa hiyo ni sehemu ambayo tulikuwa tunakipiga sana hapo. Kwa hiyo na kwa sababu nilikuwa karibu na African Sports na mimi nilikuwa na matembezi yangu na kutembea kwangu, nilikuwa natembea yani napumzika pale kwenye bendera ya African Sports. Kwa hiyo naiona timu ikitoka wakiingia, kwa hiyo mimi moja kwa moja kama mpenzi kwenye mpira. Kwa hiyo nikawa tangu mdogo, lakini ufundi tangu ule udogo ulishajionyesha kwamba huyu kijana ana kipaji.
Haya, sasa tuje katika maisha ya mpira. Timu yako ya kwanza kabisa kucheza ulichezea timu gani, ikafuata timu gani mpaka ulipofikia kustaafu?
Kwenye Chandimu, tunaita Chandimu. Kwenye Chandimu nilicheza timu moja inaitwa Usagara Shooting Star ya bwana mmoja anaitwa Hamisi Mduruma. Baada ya kutoka pale ndio nikaingia African Sports. African Sports wakati ule nikacheza pale kama miaka 4. Baada ya pale ndio Coastal Union wakaniona wakanichukua. Kwa hiyo nimecheza muda mrefu tu Coastal Union mpaka baada ya pale nikacheza tena Simba, halikadhalika na timu ya taifa kwa muda mrefu.
Hapo hapo African Sports na Coast. Baada ya kutoka African Sports kuja Coast, hali ya maisha ilikuwaje kwa timu hizi mbili kuhusiana na wewe?
Ilikuwa sio rahisi kutoka Coast, African Sports kuja Coast au kutoka Coast kuja African Sports.
Ndio.
Ilikuwa ni vitu vigumu sana. Yaani kitu ambacho ilikuwa ni possible, haiwezekani. Kwa hiyo lakini sasa mimi nilikuwa nimeona kwamba Coast, African Sports ilikuwa kidogo iko daraja la chini. Na Coast huko tayari ilikuwa iko daraja ambayo wakati ule inaitwa daraja la kwanza. Lakini hasa nilikuwa nikicheki naona mbona Coast kuna wachezaji ambao mimi nawazidi. Na wenzetu kule wana mechi zile kubwa za ligi ni Simba na Yanga wanacheza, yani Coast na Yanga, Coast na nini. Sasa mimi mbona nachelewa, nikaona bora ni kwa sababu nina uwezo, kwa hiyo nikaamua bora nije Coast ambayo iko ya juu. Na kweli nilipokuja tu Coast, mechi yangu ya kwanza ilikuwa Coast na Reli, na mimi natoka timu ndogo, lakini mechi hiyo tulishinda goli 3 na 2 nilifunga mimi.
Ulitupia mbili. Bado mimi niko hapo hapo African Sports na Coast. Kuna tukio gani ambalo lilikutokea au liliona lililowaudhi African Sports kulivyokuja Coast? Kuna jambo lolote hapa?
Lipo. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba wakati ule sio rahisi kutoka huku kuja huku. Kwa hiyo na mimi nilikuwa na mchezaji mwenzangu aitwa Sema Koruzo, alitangulia msimu mmoja nilikuwahi kuja Coast.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo wakaona na sisi tulikuwa ni vijana wao.